Leo insha Allah kwenye khutba yetu tutazungumzia safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijra, safari kubwa kwenye tarehe. Hakuna safari kama ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoleta mabadiliko makubwa dunia mzima. Insha Allah kwa muda mchache tutaangalia kuna mafunzo gani, kuna mazingatio gani tunayopata kwa safari hii tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa akiwa yuko mji wa Maka na amejaribu kufanya kazi, aliendelea na akapata shida na challenges mbalimbali, masahaba wake kuuawa, wengine kunyang'anywa mambo yao, wengine kuwekwa mpaka njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kwamba ikiwa amani ya kufanya kazi haipatikani, lazima nijaribu mabadiliko mengine. Ndio akaenda Taif. Alipokwenda Taif akakuta watu wa Taif walipomkataa wakamuumiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili yangu mimi na wewe ilimwagwa damu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupigwa mawe kichwa mpaka miguu damu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dini, haikuja hivi hivi. Masahaba kina Sayyidina Bilal na jiwe jabari liweke juu ya nini yake, alafu aseme ahadun ahad. Hasa moja jambo muhimu, mafunzo muhimu tunayoyapata, ikiwa wewe umejaribu jambo na waliona haliendi, basi jaribu pengine, ikiwa ni kazi, ikiwa ni masomo, itakachokuwa wewe umeona nimejaribu kitu fulani, nimejaribu biashara fulani, haiendi nitakavyo mimi, jaribu kitu kingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka hapo akaenda Taif, amejaribu Taif. Mara nyingine ni kama biashara, umejaribu biashara nyingine, lakini haya mafunzo ni kwamba Mwenyezi Mungu angeweza Taif pale akampa watu wa kupokea, lakini kuna mafunzo kwetu sisi. Utajaribu kitu hakikuwa hapa, umekwenda hukupata, jaribu tena, panga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi zake Maka sallallahu alaihi wasallam, baada kwamba bado shida, matatizo, kuumizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga sallallahu alaihi wasallam kwenda rihla ya kugura Maka